Ili mwanamke usonge mbele spiritual, jambo la kiroho ni muhimu sana. Tusimwache Mungu wapendwa, sawa? Mambo mengi unayoona yanatokea hayatokei katika ulimwengu wa mwili, yanatokea kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nimeishi na vijana wa dawa za kulevya, niliandaa kongamano kubwa, nilisaidiwa na wakati ule mkuu wa wilaya Paul Makonda, nikawabeba vijana wa Morogoro Msamvu, ninawafundisha nyimbo mwenyewe. Mimi ndo mwalimu wa kwaya, mimi ndo mtunzi wa nyimbo. Kimo hiki hiki cha maandamano, kimo hiki kifupi hiki, kimo hiki hiki cha ubishi wa kukua hiki, na hakuna tajiri mrefu, matajiri wote wafupi na vitambi. Zakayo alikuwa mfupi. Kimo hiki hiki cha akili, hiki kimo cha bajeti, mita 1 ya kitambaa inatosha suruali. Hiki hiki sije uone wafupi walivyo na akili. Naibu waziri utamuona, nenda kamuone, watakukuru. Kimo chetu kile kile cha maandamano. Bila kuandamana usiwe mrefu, utakula virungu vya kwanza. Maandamano mfupi, unapita chini ya miguu ya askari. Kimo cha bajeti. Mimi hapa nilipo kimo hiki siwezi kuwa mwanamke mrefu, akinitanguliza mbele kama mjukuu wake. Mimi na wewe mwanamke tunafanana kimo. Kwa hiyo nataka nizungumze jambo la kiroho wapendwa. Usiache habari ya Mungu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Mtu ambaye ana nafasi ya Mungu moyoni mwake katika dini yoyote, hata roho ya ukatili inapungua. Kweli si kweli wapendwa? Watu wasema unakwenda kusali msikitini na kanisani wote sawa, sio kweli. Aliyemaliza darasa 7 hafanani na mtu aliyemaliza form 4 hata kama amefeli. Kwa form 4 hata kama amepata 0, Kiingereza kidogo atajua, of course in fact darasa 7 hujui. Amen. Kwa hiyo tumche Mungu, tukatae uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Na mama au mwanamke ndiyo mwalimu wa kwanza duniani. Mtu alisema hakuna kiumbe bora duniani kama mwanamke. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume hata siku moja duniani. Wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Nilihubiri mahali fulani kwa mabalozi, nikamwambia mwambie jirani yako una akili ya mwanamke, karibu angenipiga. Lakini mwanadamu yote ana akili ya mwanamke. Mwanamke ndiyo kiumbe bora duniani. Usijione dhalili. Yale maandiko yanayotamka mwanamke ni kiumbe dhaifu ni tafsiri mbaya. Tafsiri nzuri inasema mwanamke ni kiumbe mnyenyekevu. Ukiona mwanamke amefika mahali akasema basi, ujue ni basi kweli. Basi, basi kweli. Sikutaki, hakutaki kweli. Wao ni wanyenyekevu. Japokuwa wana nguvu ya maneno. Usigombane na mwanamke. Mwanamke hahitaji mashindano, mwanamke hahitaji marumbano, mwanamke hahitaji suluhu, mwanamke anahitaji faraja. Akipiga kelele unampiga kifuani. Tumeumbwa na vifua vipana, wanawake walale kwenye vifua vipana. Mwambie wewe ndio peke yako sweet, darling, sugar baby. Utasikia analia, bahati yako ningeondoka, sasa bahati yangu kweli. Lakini ukishindana na mwanamke kwa maneno utampiga. Mwanamke hahitaji suluhu, anahitaji faraja. Wao wana nguvu ya maneno, sisi tuna nguvu ya misuli. Elewa tabia za wanawake. Na mwanamke ni mtu wa maswali. Hata kama umestaafu kazi anakuuliza hapa tutamaliza lini kujenga? Na jana umemwambia sina hela. Hata kama wote mko ndani mjibu. Hata kama wote mko ndani anapita nje kibaka anakuuliza nani huyo? Mwambie kibaka huyo. Wote mko ndani huyo. Huyo ndio mwanamke, mtu wa kuhoji safari ya maisha. Mwanamke hanyamazi. Wanawake wakiamua jambo lao watafanikiwa. Mimi nikwambie, hatuna sababu ya kukata tamaa. Wanawake, msikate tamaa. Na mimi hapa unavyoniona hivi natumia akili. Wanasema miaka 40 ndio mwisho wa kutafuta, nitafanyaje mimi? Wala kudanganya. Miaka 40 ndio unaishi kwa akili. Miaka ya nyuma unaishi kwa nguvu. Miaka 40 bado kabisa kijana, unaishi kwa akili. Ndio maana hakuna mganga kienyeji kijana, waganga kienyeji wote wazee. Akizeeka anaishi kwa bongo. FC bado. Jambo la tatu, pata taarifa sahihi. Vitu vingi tunaviingia, tunaingia kwenye mikopo, kwenye biashara, hatuna taarifa za kutosha. Mungu aruhusu au fuata watu wenye taarifa sahihi. Humu kuna watu wenye taarifa ya kutosha juu ya mambo mengi kwenye maisha wamo. Mimi watu wameniandalia taasisi ya dawa za kulevya, wameniandikia katiba.
Wapo watu wanasheria wa serikali wananisaidia, nafuata watu wenye taarifa sahihi. Alisema mtu wa TAKUKURU hapa, pata taarifa sahihi katika kila jambo, utasonga mbele. Jambo la nne, muda. Hatuna muda, tunapoteza muda sana. Tukialikana tuonane saa 4, mtu anakuja saa 8. Hakuna jambo la hatari duniani kama hili, muda, time. Muda sahihi wa kuolewa, muda sahihi wa kufanya kazi. Usijiingize kwenye ndoa kwa sababu umeona mtu ameolewa. Usiingie kama nyau. Nyau ana mume akijui kama ameolewa. Muda sahihi ndio muda wa kuolewa. Miaka 40. Mimi nimeona watu wamefunga ndoa, mwanamume ana miaka 80, mwanamke ana miaka 70, nao wameoana. Hakuna kuchelewa, ni muda na wakati. Nenda kwenye muda. Kama muda wa kugombea uchaguzi jiingize, sawa? Muda umefika, usichelewe. Tunapoteza sana muda. Wale watu wameoana, mwanamume ana miaka 80, mwanamke ana miaka 70. Yule mama alipelekwa saluni, yule bibi nywele zake zikapigwa hivi kama amelambwa na nyau. Alipigwa lipustiki mbili, moja kijani, moja blue. Akapigwa wanja umekaa horizontal, akatembea kama paka ananywelea panya, ana melemeta. Na watu walimwimbia, hakuna cha uzee wala nini. Kama una nidhamu unaweza kumapproach katika uzee. Muda ni muda sahihi wa kufanya biashara, ni muda sahihi wa kuacha kazi. Unaacha kazi wakati una kazi nyingine. Kuna watu wana changamoto ya afya akili hata wenyewe hivi sasa, hii nchi gani? Sasa una nchi nyingine ya kwenda? Yaani huo ni mgogoro binafsi ujue huo. Mwisho anaanza kulia, nchi ya kweli. Unajiharibu akili. Akili yako itumike kwenye maendeleo. Niondoke kwenye ndoa, siondoke. Unamuuliza nani? Sisi tulikuwepo wakati unachumbiwa, tulia. Unaenda wapi? Umri parachichi zimeanguka, nani anakuchukua? Wewe una hatari. Kuna mtu ana changamoto ya afya akili ya kwake mwenyewe, na nina vipimo hapa. Ukimwona mtu kwenye sherehe amejaza chakula mpaka kupindukia, changamoto ya afya akili. Ukimwona anakula soseji moja anapunguza mwili, changamoto ya afya akili. Amenuna bila sababu mpaka anaulizwa unaumwa, changamoto ya afya akili. Watu wana mgogoro binafsi kama wakondakta wa daladala kule nyumbani, akikuona daa kule, akikuona chini anakuita majina yote, baharia, boss, afisa, meneja. Ukikanyaga ngazi, wewe mzee mfupi sogea. Kuna watu wana mgogoro binafsi, akikaa peke yake anaanza kulia, niondoke siondoke, niache kazi nisiache kazi, hii nchi gani hii? Wewe una mgogoro binafsi. Mwambie jirani yako acha mgogoro binafsi. Kuna wengine hapo wanasema, nimechoka nataka kuondoka. Kwani umefungwa kamba hapa? Huko utamsikia ndani, watamaliza saa ngapi sijui. Una mgogoro binafsi. Acha mgogoro binafsi. Tumia akili yako kusonga mbele kimaisha. Fursa zipo, changamoto za maisha zipo, songa mbele. Lakini jambo la mwisho, power, nguvu. Fanya kazi wakati una nguvu. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 23, Mfalme Suleiman. Katika kila kazi kuna faida. Fanya kazi kwa juhudi. Na anasema kwenye Mithali 22:29, afanyaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Kwenda kupanda juu kazi unafanya kizembe. No. Fanya kazi kwa juhudi, fanya kazi mbili tatu. Huwezi kuendelea kwa mradi mmoja tu. Sawa? Fanya kazi mbili tatu, songa mbele. Sawa? Ndio maana vijana wa kiume hawa hata kama hawana hela wanatengeneza ulinzi. Bonge la wallet na vitambulisho vya NIDA. Na kubi amna hela humo. Wallet mpaka suruali inashuka, ulinzi tu. Wakina mama hiyo mipochi hamna hela, mnagusiki na wanja, ulinzi. Fanya kazi, tafuta mane, acha kulialia. Sio wakati wa kulia. Changamoto ndio fursa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Na Mungu awabariki wapendwa.